Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkutano wetu unakwenda vizuri na tunaufanya leo ni mkutano mkuu au baraza kuu la mwaka, na itakuwa ni baraza kuu la tano tangu bodi ya Ligi Kuu Tanzania imeanzishwa. Kwa hiyo mkutano wa mwaka kawaida ajenda zake zimeainishwa kwenye kanuni za uendeshaji wa bodi ya ligi. Na ajenda kubwa kusema kweli kwenye mkutano wa leo ni taarifa ya utendaji kwa mwaka 2018. Lakini vile vile tutakuwa tuna taarifa ya hesabu zilizokaguliwa ambazo zitawasilishwa na external auditor. Lakini vile vile tutakuwa na ajenda ya mwisho kabla ya kufunga mkutano, itakuwa ni ajenda ya uchaguzi mdogo. Tunajua bodi ya ligi tuna nafasi tatu ambazo ziko wazi. Kamati ya uchaguzi ya TFF tayari nao wameshafika mjini hapa kwa ajili ya kuendesha uchaguzi huu ambao tunatarajia utakwenda vizuri na hatimaye zile nafasi ambazo ziko wazi kwenye kamati ya uongozi ya bodi ya ligi zijazwe ili tuendelee kuimarisha chombo chetu cha bodi ya ligi. Kwa hiyo wajumbe kama nilivyosema wote asilimia naweza kusema 98 wamesharipoti toka jana. Hiyo asilimia 2 tunatarajia ni watu ambao walichelewa, labda walifika usiku sana na hawajaripoti hapa, wataripoti asubuhi kabla ya kuanza mkutano wetu. Na atakayetufungulia mkutano mgeni rasmi atakuwa ni rais wa TFF Bwana Wallece Karia, ndio atatufungulia mkutano. Baada ya hapo mkutano utaendelea wenyewe chini ya kaimu mwenyekiti Shani Christons.
Ya kuweza kukutana hapa kuweza kujadili masuala yanayohusu mpira wetu wa nchi hii. Nikizungumza mpira wetu wa nchi hii, ingawa kuna mkutano mkuu wa TFF, lakini mpira wa nchi hii unachezwa na vilabu. Kwa hiyo nyinyi ndio wadau wakubwa wa mpira. Kwa hiyo mnapokuwa hapa, mnapojadili maendeleo ya mpira, mnajadili maendeleo ya mchezo huu kwa nchi nzima. Kwanza niwape pole kwa safari mlikotoka na kuwakaribisha kwenye mkutano huu, na mshakaribishwa tayari na mwenyeji wenu, mwenyekiti wa mkoa wa Tanga, kaka yangu Said Sudi. Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru kwa kupata muda huu wa kuweza kukutana hapa. Na katika muda huu ni zaidi ya mwaka mmoja toka uongozi wangu umeingia madarakani, ambao niliahidi usimamizi mkubwa sana wa maendeleo ya mpira kwa kusimamia katika msingi wa uwazi, uadilifu ambao inasimamia kwa hali halisi kwenye uendeshaji wetu wa ligi pamoja na masuala ya fedha. Nikizungumza uadilifu una sehemu kubwa sana. Sisi kama viongozi wa vilabu ndio tunatakiwa tuongoze shirikisho. Lakini ili kiongozi wa shirikisho lazima uwe mwadilifu. Uache mapenzi yako uende katika haki. Mapenzi wewe kalalamike au kafurahi kisirisiri wakati timu zako inafanya vizuri, lakini usitumie nafasi yako kuhakikisha kwamba unawanyima haki wengine kwa ajili ya faida ya timu yako. Kwa hiyo linakuja suala la uadilifu. Ili uadilifu na sehemu ya fedha wapi, lakini sisi hapa kama viongozi tunalizungumzia katika sehemu hiyo. Nimeona leo niligusa katika sehemu hiyo ya uadilifu katika kuhakikisha kwamba tunatenda haki ili mpira uweze kuchezwa kwa haki na apatikane mshindi halali, sio mshindi ambaye anapatikana kwa vitu ambavyo sio halali. Ligi yetu toka nimeingia tumejitahidi sana, mbali ya changamoto zilizoko imeboreshwa, ingawa kumekuwa na changamoto chache, lakini tumeboresha katika sehemu ya uamuzi, ratiba, lakini pia na mambo mengine yote ambayo tunahisi yakiendana pamoja na hayo yanasababisha ligi yetu iwe na ufanisi zaidi. Ligi yetu imeingia msimu huu ambao sio mzuri kwetu, kwa sababu mdhamini wetu mkuu Hatukuweza kumalizana naye. Mdhamini wetu mkuu hatukuweza kumalizana naye kwa sababu alipunguza kiwango ambacho alikuwa anatupatia kwa kiwango kikubwa sana. Kiwango kile tuliona kwamba hastahili kuwa na title ya ligi yetu. Kwa hiyo tukawa na mazungumzo na tukakubaliana kwamba tuwe na awe co-sponsor. Lakini co-sponsor pia tumeshindwa kuendelea naye kwa sababu hatujui mdhamini gani ambaye tutampata wa ligi. Je, tukiingia naye co-sponsor tunaweza tukajizuia kupata wadhamini ambao wanaweza wasitake au wawe na taratibu ambazo hazimruhusu yeye kuwepo. Kwa sababu unapata mdhamini anakuwa na masharti yake. Kwa mfano tukimpata Tigo, Tigo asingekubali Voda awepo. Kwa hiyo tuliamua tusimamie hapo. Lakini kuna michakato inaenda, nadhani mwenyekiti wa bodi atawaeleza. Kuna mwanga unakaribia kupatikana, na mwanga huu ambao unakaribia kupatikana unaweza ukatusaidia pia na vilabu vyetu vya ligi daraja la kwanza na la pili, kutokana na mazungumzo ambayo tunaendeshwa kwa matatizo kwa sababu zilikuwa hazina mdhamini. Kwa mwaka huu ambao tumeenda, tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunasimamia suala la udhibiti wa nidhamu ya fedha. Nidhamu ya fedha imetuathiri sana. Tumeshindwa ku access fund za FIFA toka mwaka 2015, hasa fund za maendeleo. Hizi nyingine tunazipata, lakini tunazipata kwa masharti tofauti ambayo yanasababisha inabidi tufanye baadhi ya vitu ili tuweze kupata hizo hela, lakini zile zinazokuja kwa maendeleo hatukuweza kuzipata. Hii hela ya FIFA ambayo hatukuweza kuipata, unapoangalia katika utaratibu na maelekezo na matakwa ya hizi hela, hizi hela pia vilabu ni sehemu ya wanufaika wa hela hizi. Ni wanufaika wa hela hizi. Hela ya maendeleo sio maendeleo ya kujenga miundombinu tu, lakini ni maendeleo ya mpira. Utakapokuwa na swala la mipango ya vijana pia ni maendeleo. Kwa hiyo kwenye mazungumzo yetu na FIFA, tutakapokuwa tumekamilisha matakwa yale ili tuweze kupata hizo hela za FIFA, zile hela tutakapozipata zitakwenda kwenye vilabu. Zitakwenda kwenye vilabu kwa masharti, lakini hazitakwenda tu kama zawadi au kama tunagawa pipi. Vilabu ambavyo vitakuwa na program za vijana ambazo zitahakikiwa na zione zinakidhi yale matakwa ambayo yanatakiwa, kuna kiasi za fedha zitapata kila mwaka. Hilo tumeelekezwa na FIFA, lakini na sisi pia tumeona kwamba ni wakati mwafaka wa kuweza kulifanya hilo. Kwa hiyo niwaeleze tu hapa kwamba tutakapokuwa tumefanikiwa kupata hizo hela kwenye mpango mmojawapo, ni lazima vilabu viwe na utaratibu wa mipango ya soka la vijana, lakini pia ni lazima vilabu vikizi matakwa ya club licensing. Bila kukizi matakwa ya club licensing hatutaweza kufika kule ambako tunataka. Ni vizuri tukahakikisha kwamba yale matakwa ambayo angalau ni rahisi yaweze kufanyika mapema. Yale ambayo ni mazito tunaweza tukayaahirisha yakaenda katika kipindi tofauti tofauti. Ni aibu vilabu vyetu vya ligi kuu hata viwanja vya mazoezi havina, na mojawapo ya sharti la matakwa ya club licensing. Lakini vilabu vyote vina matumizi mwaka mzima, vinafanya matumizi ya hela, vinafanya matumizi kwa ajili ya safari, posho za wachezaji, wengine wanalipa mishahara, lakini bado wanashindwa kutayarisha mahesabu na kuyapeleka kwa wakaguzi. Ni takwa mojawapo hilo wa kusimamia fedha zake na swala la ukaguzi likiwemo. Ni rai yangu kwamba vilabu viwe mfano wa kuweza kufanya hayo, lakini sio mfano tu, angalau viweze kufanya hayo ili viweze kupata fedha. Swala jingine ni swala la tiketi za kuingia uwanjani. Hili swala la tiketi za electronic imekuwa ni changamoto kwetu.
Changamoto kwa viwanja vile ambavyo vinatumia hizo tiketi, lakini pia ni changamoto kwa viwanja ambavyo havijapata mfumo huo. Lakini maelekezo ambayo tumepewa, na hili nimepewa maelekezo kwa mdomo wake rais mwenyewe kanielekeza kwamba ni lazima kuwe na tiketi za kielektroniki katika kuingia kwenye viwanja. Kiwanja cha Kaitaba Bukoba kina mwaka wa 4 sasa kinatumia mtandao huo, kwa sababu ni kiwanja cha halmashauri, wanatumia vifaa vyao vya halmashauri, wanaenda vizuri, mbali ya changamoto ambazo zilikuwa mwanzoni, lakini sasa hivi wanaenda vizuri. Uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru pamoja na Chamazi tunatumia hizo kwa kutumia ndugu zetu wa Selcom. Kuna changamoto mbalimbali, lakini pia takiwa tuzifuatilie. Nia yangu na nia ya wenzangu ninaoshirikiana nao pamoja na watu wa bodi ya ligi ni kwamba Januari ikiwezekana viwanja vyote vitumie electronic. Vile viwanja ni vya CCM, tutakuwa na mazungumzo na katibu wa CCM, lakini pia tutakuwa na mazungumzo na halmashauri husika ili waweze kutumia kama vile wanavyofanya Bukoba, tutumie mashine zile za halmashauri za electronic ili kuweza kukusanya mapato. Hili tutalifanya, tutawaomba wenzetu wa halmashauri. Bahati nzuri mimi ni mwajiriwa wa ofisi ya Rais TAMISEMI, na wakati naanza mfumo huu nilikuwa mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba. Nililazimisha, ingawa nilipata changamoto kwa waliokuwa wananizunguka, waliona ni jambo zito. Tutalifanya hilo kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, tutazielekeza halmashauri ziweze kushirikiana na vyama vya mikoa pamoja na TFF na bodi ya ligi ili kuweza kufanya utaratibu. Baadhi ya halmashauri tumejaribu kuziapproach, zimekwenda kwa viwango vikubwa sana vya tiketi shilingi 500. Sema shilingi 500 tiketi, uingiaji wenyewe ni huo. Bukoba wanachukua shilingi 100 kwa tiketi, lakini kwa tiketi zile ambazo zitakuwa zimeuzwa tu. Kwa hiyo hili tutalifuatilia na tutajitahidi, na ikiwezekana Januari liwe limefikiwa. Kipindi cha uongozi wangu nimejaribu likiwemo swala la fedha, lakini na mambo ya maendeleo, lakini pia tunaendelea kuzungumza na wenzetu wa CAF pamoja na FIFA ili waweze kutuletea semina za kuwawezesha viongozi pamoja na wataalamu wengine ikiwepo makocha, wasemaji wa vilabu na watumishi wengine. Kama sio mwezi wa 12, mwezi wa Januari tutaanza mafunzo hayo kwa kushirikiana na wenzetu wa La Liga. Tayari tumeshaanza kupanga utaratibu huo. Mimi Wallece Karia ni mmojawapo ya waliokuwepo katika changamsha changamsha ya kutaka vilabu viweze kuwa huru. Kama alivyoongea kaka yangu pale, wao walianza na kina marehemu Meja Lema, lakini katikati hapo kama sikosei, hapa ndani tuko wachache sana, yuko ndugu yangu Mgoi, yuko Madaki na nani mwingine kama nimemsahau. Nani? Yahaya. Yes, sikukuona, karibu bwana. Na Yahaya tulikuwepo sisi kutafuta kuwa na chombo hiki. Kwa hiyo ni sehemu ya kujivunia kwamba leo mmoja wenu ndio yuko hapa. Sasa itakuwa ajabu mimi nitaondoka kwenye uongozi wangu bado hiki chombo hakijakuwa huru. Ni jambo la kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakuwa huru katika yale mambo ya msingi ambayo yatatufanya sisi tuwe huru kuweza kusimamia mambo yetu. Sema kweli mabadiliko ni makubwa. Zamani wakati hatuna chombo hiki ilikuwa ni matatizo makubwa sana. Hela za wadhamini zilikuwa na changamoto zake, lakini tulijitahidi angalau, lakini bado hatujafika. Mimi nadhani tuko kwenye 20% au 10% ya kuweza kutaka kule ambapo tunataka tufike. Kwa hiyo mimi nawaomba tu vilabu, kwanza, jambo la kwanza, wakati tunapewa masharti ya kuingia kuwa wanachama wa TFF, FIFA ilielekeza kwamba mwanachama wa TFF ambaye ni mwanachama wa FIFA sio sports club, ni football club.
Na vilabu vyote vilivyokuwepo wakati ule vilibadilisha katiba zikawa zinasoma football club. Lakini katikati hapa imetokea katika miaka ya karibuni hapa kulidharau hilo. Na kudharau jambo hilo la kwenda kwenye football club linatupelekea katika migogoro ambayo haistahili. Badala ya kuendeleza mpira tunakuwa katika migogoro ambapo watu wanasema bado wako sports club. Hatujakuzuia kuwa na sports club. Tengeneza sports club, lakini tengeneza na football club. Yanapokuja mambo ya mpira tutajadiliana kutoka kwenye katiba ambayo inasema football club. Nimemwelekeza katibu na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi wahakikishe michakato ya kubadilisha katiba kuwa football club kwa vile vilabu ambavyo vimeingia daraja la kwanza na la pili au vimeingia Premier League kipindi ambacho hakijabadilisha waweze kufanya mabadiliko hayo. Na katiba hizo za mfano zilikuwa katiba tatu: ya wanachama, kulikuwa na katiba za mashirika, lakini kulikuwa na katiba za makampuni. Kwa hiyo ni muhimu sana katiba zikabadilishwa, na barua imeshapelekwa, ingawa kuna moja imekuja kwenye mtandao, na tumeamua tuandike barua hizo kwa majina ya vilabu. Hii kwa sababu zamani ilikuwa tukiandika vilabu vyote vya ligi kuu, vilabu vyote vya daraja la kwanza, unakuta barua ziko kwenye mitandao, ili tuone ni nani wale ambao watapeleka barua zao kwenye mitandao ambazo ni barua za kiofisi. Lakini hayo pia ni mambo ya kiuadilifu. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kufanya mabadiliko ya katiba zetu hizo ili kuendana na utaratibu huu. Kama hutaki kubadilisha football club, unataka kubaki na sports club, nenda kwenye ngumi, mpira tuachie. Kama unataka kuwa mwanachama wa mkutano mkuu, lazima uwe football club. Na hilo sizungumzi kwamba nimeliona leo, nililiona katika kipindi ambacho nilikuwa chini huko na nilikuwa nalizungumzia, lakini nilikuwa sina nguvu hiyo, kwa sababu bado ilikuwa naonekana kama vile nazungumza kitu ambacho sikijui, wakati nafahamu kwa nini tuliingizwa kuwa wanachama wa mkutano mkuu. Vilabu ambavyo vinaingia sasa hivi ni vizuri vikasimamiwa, na ikiwezekana kabla usajili haujafanyika viweze kuwa katika utaratibu huo. Leo tuna mkutano wetu ambao ni mkutano wa uchaguzi. Tunajaza nafasi ambazo ziko wazi kwa ajili ya ufanisi wa taasisi yetu ambazo zimekuwa wazi kutokana na matatizo mbalimbali. Nafasi nyingi naona zinawagombea mmoja mmoja. Sawa, demokrasia yenu, lakini naomba mniletee watu ambao watafanya kazi na mimi, watakwenda kwenye malengo yangu yale ambayo nayataka. Msiniletee kwenye watu ambao watakuja kupambana na mimi kutaka kujirudisha nyuma maendeleo yetu ya mpira ambayo tumefikia hapa yalipo. Ni vizuri tu kama kuna mtu anataka kupambana na mimi asubiri nitakapokuwa nimeondoka aje agombee, alete manifesto yake ambayo ataifanyia kazi. Lakini sasa hivi yoyote atakayeingia kwenye uongozi huu atafanya kazi chini ya manifesto ambayo nilizungumzia wakati nagombea nafasi hii, lakini pia nafasi ile manifesto tumeshaibadilisha sasa hivi iko kwenye mpango mkakati, strategic plan. Tumeitafsiri mpango mkakati wa miaka mingapi? Minne, miaka minne. Kwa hiyo tunakwenda kwenye, kwa hiyo asiingie mtu mwingine akawa na mawazo kwamba ana mpango wake. Hapa nileteni mtu ambaye nitafanya naye kazi, sio mumlete mtu ambaye atakwambia nitafanya hivi. Hapana, atafanya ya Karia, sio ya kwake. Atafanya ambayo yako kwenye manifesto ambayo imeshapitishwa na kamati ya utendaji, na baada ya muda si mrefu tutawagaia ile manifesto wote na ile strategic plan wote muweze kuiona na mambo gani. Na katika mchakato wa kutengeneza strategic plan tumeshirikiana na wenzetu wa CAF na FIFA pamoja na CECAFA. Kwa hiyo tumezungumza kwenye mambo ya mpira yote ambayo tunaona kwamba ni changamoto tunatakiwa tuyafanye. Tutakapopata kiongozi tutashirikiana naye kuweza kufanya jambo kubwa. Tunaomba jamani, tushirikiane kwenye suala la uadilifu. Usimamizi mbovu wa fedha ndio umetusababisha hapa tulipo. Usimamizi mbaya wa fedha umesababisha hatujapata hela za fedha hizo za FIFA, lakini na baadhi ya wadau ambao walikuwa wanatupa hela zao Walikimbia. Sasa hivi tunarudisha imani, tutakuwa wawazi kila sensano ambayo tunaifanya ili tuweze kuzipata zile fursa ambazo zimepotea. Na hizi zinaendana na machungu, na ndio maana kuna wenzetu tulikuwa nao tumeshawachukulia hatua, na kuna wengine bado wataendelea kuchukuliwa hatua kama hawatataka kubadilika. Nimezungumza wazi, sitakuwa na msamaha kwa mtu ambaye atafanya vitendo vya kuhakikisha kwamba sisi tunakosa fedha. Hata kama ni rafiki yangu, ni kaka yangu, ni ndugu yangu, sitamwachia kwenye hilo. Na tumeweka kamati zile zinafanya kamati zikiwa huru kabisa. Hata siku moja sijakwenda kwenye kamati kuiambia ifanye nini. Kanuni zimeeleza kabisa, mtu anayeshughulika na rushwa, anayeshughulika na utafunaji wa hela ni maisha. Hatumfungi jela, bado atakuwa na watoto wake, ataweza kutafuta risk, lakini huku kwetu sisi hapana, kwa sababu atakapokuwepo bado atakuwa ni matatizo. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwa pamoja, tuwe waadilifu, tuhakikishe hivi senti vinapatikana, tuvitumie kwenye kuendeleza mpira. Sawa, sisi ni binadamu, lakini basi tukatafute riziki sehemu nyingine. Ambaye anafikiria amekuja kwenye mpira kwa ajili ya kutafuta hela aondoke, tena aondoke haraka sana, kwa sababu uongozi wangu hautakuwa na simile naye. Lakini uongozi wangu utashirikiana na watu wote, kama alivyozungumza mwenyekiti, kila mmoja hapa ana timu yake, ana mapenzi yake, lakini kitu kikubwa tusimame kwenye haki. Na ahidi hilo, nitasimama kwenye haki, hataonelewa mtu, haitaonelewa timu. Kama kuna mambo yatatokea bahati mbaya, tutayafahamu ya bahati mbaya, lakini kama ni ya makusudi, tutachukua hatua stahiki ili kuweza kurudisha heshima. Mimi niwatakie kila laheri kwenye mkutano wenu huu, uwe wa mafanikio, lakini ikiwezekana uwe mkutano wa mwanzo wa kuanza na bodi mpya na bodi ambayo ina mwelekeo ambao tutaendana nao kwa ajili ya yale ambayo tumeyapanga kuendeleza mpira huu. Kuomba kwa sababu najua masharti yaliyoko. Hiyo yenyewe AFCON under 17 bado ni changamoto kwangu, ingawa nishapata go ahead mpaka dakika ya mwisho. Nakumbuka kama kwenye kikao ambacho kilifanyika kule Sharm el Sheikh Misri, kili approve Tanzania iweze kuandaa mashindano hayo, lakini Kameruni hawakuwa wamekuwa approved, walibaki bado. Na kuna mambo mengi yako ya kuandaa mashindano hayo. Mashindano hayo yanashirikisha timu 24, timu 24 ina maana unatakiwa uwe na viwanja sio chini ya 4. Lakini pia ni bajeti kubwa tu, kwa sababu gharama za malazi na chakula za hizo timu pamoja na viongozi wa CAF ni za TFF. Kwa hiyo sidhani kama tuna mashindano ambayo tunashiriki, lakini pia tuangalie kwanza ambayo tumeyapata ya vijana. Performance iwe inaangaliwa, sio tumeanza under 17, tukiqualify tukifanya vizuri under 17, tunaomba under 20, tunaomba under 20, baadaye tutakuja tutaomba mashindano mengine.